Yeah, it's another segment of Chini ya Miwa manzee, hapa tunakuja tukuwabongesha kuhusu mambo ya lifestyle, tunawapatia ma news anyway. Manzee, it's your boy John Niven hapa. Manzee, usiforget ku subscribe, ku like, comment, manzee, yani support tu manzee. Na tuko hapa na Eve. Yeah, Eve bongesha mafans.
Hi guys, welcome back to our talk show. My name is Eva. Yeah. And wase tunataka tu msikize what we are talking about because we are just sharing about zile vitu zenye zina happen around us. So kindly ikikubamba, subscribe, yeah, like, notification bell hapo. Yeah, tuta appreciate.
Manzee, full up.
Saseni guys, welcome to our Chini ya Miwa talk show. My name is Evelyn Wanjiru. Yeah, and we are going to talk about something today yenye tume notice and I really want to know. Mi nataka kujua vizuri sana like ushaishikwa ukicheat ama catch your partner cheating and how does it feel? Niven, ushaishikwa?
Hey, mi si as unajua mimi sikosangi stories. Mi ni mse stories.
Madrama, tuambie, tupashe, tuambie what happened?
Madra ayayayayayayayay. Wa ilikuwa, I remember ilikuwa 25th December of 2015, yeah.
Oh my God, that was painful.
So niko tu pale nimetulia, sina form, una get?
Yeah.
Mama akakam, una get? Akakam akaniachia jezi ya Man U. Unaona?
Okay.
Akaniachia football kit, akaniambia hii ndio nataka upige hii nguo leo. Si unaona?
Demu yako sasa.
Demu yangu na akaenda. So mi nikajua rada ni safi kwa sababu ameenda na alikuwa ananiambia anaenda sijui ana travel, anaenda family gathering na huko ushago, unaona?
Aha.
Kumbe sijui ni kama alikuwa ashaanza kunotice, ni kama yeah, it's my time cause best yake aliniambia ko free hiyo siku, unaona?
Ukajua it's your time. It's your time to roll.
Ayaya, ilikuwa ni shine guys, sijui ni kama walini set up ama nini.
Waze. What did you do? Ulifanya nini?
Kenye ili happen. So unaona yeye na best yake, kuna best yake anaitwa Vanessa, unaona? So Vanessa kuna venye tulikuwa tuna, unaona? Tushaipatana mara kadhaa, tukakuwa na mabody counts ka, unaona? Mabody nini? Lazima jo, lakini hope lakini tuliachana, so hakuna mad feelings, no strings attached.
How many people do you guys connect to at the same time? Unaweza connect na wase wangapi at the same time?
Ai, si ni kama charger, tunatoka kwa hii, tunatoka kwa hii, tunatoka kwa hii, tunatoka kwa hii, tunatoka na kwa hii. Ai. Lakini manzi it really yani nilikuwa napenda huyu dem mbaya.
Ulikuwa unampenda? No, wait, ulikuwa unampenda?
Yani as in nilimpatia yote yangu, lakini hii pande ya cheating tu, lakini ni best yake pia. Unajua sasa pia ni kupeana chance. Kama huyu dem alinipea chance, si nipea huyu best yake pia chance. Ni kugawana, unaona?
But mi hata niwaambie ni madem. Kama mtu wako is so good like wewe unajua tu ni mzuri sana. Ah, hebu acha kushare hizi vitu na marafiki zako cause hawa mabeshte ndio wanakuja kuwageuka.
Yeah, mabeste kwanza ni masnitch, unaona?
Hey. Kula vitu zako chini ya maji. Enjoy them chini ya maji.
Eh, si ndio? Kama miadarati private.
Yeah.
Lakini bado mabeste, unajua sasa mabeste bado wanadai, wanakupea kama upate huyo beste naye best yake, best ya dem yangu alinijenga. Sasa alinijenga vizuri. Lakini sasa bado atakuja.
But uli lost something. You lost something in the process.
I lost. Enyewe nili lose a precious gem in my life.
But so ulikuwa mulifanya nini na huyu dem na kama huko unampenda? Shughuli ilikuwa ya nini kama huko unampenda?
Huu ni fuck mate mazee. Alikuwa fuck mate. You know, you see? Huyu alikuwa tu kuni. Yaani as in tu wenyewe hadi akiwa chini unaona?
So mimi kama dem,
Pia nilikuwa najua ako na boy, unaona?
mi kama dem, how do I know kama mimi ni fuckmate ama mimi ni mtu wa mtu?
So si wewe unajua sasa hadi tushapatana point blank. Nilikuwa nishamwambia iko hivi, unaona?
Okay.
Msupa iko hivi. Si unajua manzi yangu ni best yako. Na wewe najua uko na boy.
So you really think hangeenda kuambia beshte yake?
Ah, fuck. Angeenda kumwambia, lakini angemwambia tu at last. Lakini bado imagine wana sasa unajua hiyo angele
Wanawake hapa. Ezi nyamaza. Ulikuwa na what did you expect? Alafu ulikuwa na expect aje utagonga na hii story iishie hapo?
si ndio aseti nilikuwa si ndio si nilikuwa nakwambia nimeigonga kama mara kadhaa. Hiyo ilikuwa kigongi yangu. Lakini sasa babe si unaona sasa hiyo scenario sasa hiyo 25th. Sasa tumepiga sherehe na huyo mwingine sasa ile tena nimefunga mlango sasa niko makejani kwangu. Nasikia knock. Unaona? Na kumbe hata sikuwa nimefunga. Kumbe unajua sasa babe
If kama alikuwa so comfortable kukuja kwako bila yeye kukuambia, that means mulikuwa na something going on.
Sasa si unaona sasa. Mimi nakwambia sasa mi hata ni, lakini nili lose, lakini si ni life tu, life inaendelea manzee.
Yeah.
Hatuwezi kuwa indebted into kwa msee mmoja, unaona?
Yeah.
Kama unaona kama juu nilijaribu kumwomba msamaha akasema oh ati oh
Mi siwezi kuforgive by the me I can't forgive you. Kwa nini kuforgive? Kwani you are not a child? We si mtoto.
ai, tuliambiwanga tukikosa kosa moja limwachishi mke. Sasa kosa moja zile aliwezi mwachisha mume.
How would you feel ukipata mimi nikicheat? How would you feel ukipata mimi kama bibi yako nikicheat? You know you people are so jealous.
Una maybe let me ask you, labda ulikuwa una cheat na nani? Ulikuwa una cheat na, unajua kama ulikuwa una cheat na msee wa mbali, naweza
Na nikicheat na best friend yako hivyo venye ulicheat na best friend yangu.
best friend yangu. Ah, yeah. Lakini unajua ndafeel, lakini ndenda nipatane na huyo best yangu, nimchachishie, nimwambie nini, lakini nimwambie nini, haina mambo.
Utafeel, si ndo? So you know the pain. So unajua pain.
Gonga gonga, achia brother manze. Si alikuwa anataka kuchapa, si amechapa chapa, lakini hakuna pameenda. Nitakuwa tu sawa. Lakini sasa bado si unaona hizi cheating sasa hizi ndo zina lead kwa zile mavitu maugonjwa zingine, unaona? Unaenda unaokota kitu huko na kama unanipea. Unaona sasa imagine uende
We huendi kuokota, sio? Huendi kuokota.
ai wapi si no.
You know mimi saizi if I catch my partner cheating. Okay, sidhani nishaishika mtu ama okay, ni hizi tu like vitu za juujuu like umesettle na msee and then msee mwenye alikuwa unakatia last year hata ulimsahau ndo anakuja kuku inbox.
Yeah. Unalia mwenye alikuwa ulikuwa
Ati "Hi baby girl." So huu msee akiona hiyo text before ujitoe kwa hiyo like trap ya like huu msee kwa nini anakuita baby girl? Mko na story na yeye. Mtu hawezi toka from nowhere akuite baby girl. So you convincing a man ati hakuna story hapo, ushatemwa, usha.
Jone ni ukweli sasa imagine tumedoze, unaona?
You have to understand.
Si unaona tumedoze, tumelala na una ati nasikia mtu anakupigia saa 6 usiku.
Unajua, hata nikwambie, hata nikwambie, hata nikwambie, unaona kama in couples, okay, not couples, watu kwa relationship.
Nani anakupigia saa 6 usiku?
Before dem afike to like hiyo unasikia like anataka kufanya tit for tat, amepata mjama wake akicheat, so hata yeye anataka kucheat. Mdem hukuwa amechunguza by the way.
Ah, wapi?
There's no way nitasikia call ya like first call. Uti ni mara ya kwanza umepigiwa simu usiku, sijai kitu kama hiyo haijai happen tena, and then nitakimbia tu kama nimeenda kucheat. No way. I have to kuchunguza. Mimi hata sita ku approach, sitakuuliza.
Anyway, in short, hii cheating hii kitu hii sijui kama ni debatable kwa sababu hii imekita mizizi huku Kenya. Watu wana cheat.
You know, no, it was okay kitambo when ni wanaume walikuwa wana cheat, okay, wanawake wanatulia.
No. But now,
But nowadays, ukicheat mi na cheat.
oh, it's tit for tat.
Na inaleta vitu zingine hapo katikati, maugonjwa, manini, madrama.
Madrama, family, yani as in mna separation, unaona?
Yeah.
Lakini hatuwezi advise ati msee cheat.
Maybe mko na watoto wanaumia in the process.
Mimi hata you get manze, watoto wapati hakuna kitu wanapata.
Yeah. Hebu consider hii kitu consider before you cheat. Mi husema wewe cheat tu. See, I know you people cheat. Wewe cheat tu, but
Usipatikane.
usipatikane.
Ukue rada, cheza kama wewe.
Cheza kama wewe, usipatikane juu ukipatikana ni balaa.
Play your cards manze. Ukipatikana ni balaa, utaumia kama mimi hapa.
Ni balaa.
Mi bado si ndio, lakini haina mambo, si ni maisha. Lakini kama una cheat, cheat wisely manze. Na tuku advise ucheat.
Au usicheat, hatujasema ucheat, tunasema tu usishikwe.
Usishikwe.
Usihamishe mapenzi, usishikwe.
Wa manze, huyo mtu wako mwenye watu wanataka kumchitia, huyo mtu wako huyo ndio wako. Nakwambia watu wenyewe huku nje ni wangori, kwa sababu unapata na wengine wako na mabroke boyfriends. Mtu afiki bei.
Ah, sasa basi unaenda kucheat na mwenye anafika bei.
Unaona? Sasa sisi sasa watu wa broke nation ndio tunaumia. Una get? Ndio kwa maana sasa pia sisi tuna ai.
You people just stop cheating, just stop cheating.
Ah, no, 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 no.
Inaleta story mingi. Kuna watu wanaumia by the way juu ya mapenzi.
Let us cheat. Cheating nation. Let us cheat.
Niliona tweet ingine ati like hakunanga mapenzi. Nowadays there's no love. Says who? Iko. Kuna wenye wanaifeel.
Love it. Yeah, kama mimi na feel mapenzi kama saa hii na si niko na pia mimi niko na mama hapo politely na siwezi mcheat. Hii ni kubonga tu na wabonga na wale watu wana cheatingi. Wewe kama una cheat kaa rada mtu wangu, una get?
Hata mi by the way siwezi cheat.
Yeah.
I rather walk away. Mi nakuondokea tu.
Yeah.
Kwani
Yeah, it's another segment of Chini ya Miwa manzee, hapa tuko live manzee, it's your boy John Niven hapa. Manzee ni Kenya tu naweza waomba manzee, msikose kusubscribe, msikose kulike manzee, comments fiti fiti pale, support this amazing team manzee. Hapa tuko mambo tu ya content creation na mambo ya kubongea kuhusu vitu za life tu, vitu za life tu manzee. Karibuni karibuni bana, hapa tu ni mbwembwe, au sio?